Swala la ujenzi wa madarasa, mimi nipongeze Council Management Team kwa kuanza mwaka huu na mkurugenzi na timu yake kuanza matumizi mazuri ya fedha, kuepuka changamoto za wanafunzi wanaotoka darasa la saba kuingia form 1, lakini pia kuanza kuimarisha elimu yetu ya msingi kwa kupanga kuanza madarasa 100. Tulipanga madarasa 100 kwenye bajeti hii, lakini mkurugenzi na kamati yake ya management wangeweza kuwa na utashi wakalifanya hili mwakani au wakalifanya hili mwezi wa 12, lakini tunamshukuru mkurugenzi, utashi wake ni kwamba hii imekuwa ni first priority. Madarasa 100 yameanza kujengwa sasa hivi na mkurugenzi ameshatoa bilioni 1 kwenda kwenye kata zote kwa kuanza madarasa 50, na malengo ni madarasa 75 kwa shule za msingi na madarasa 25 kwa shule za sekondari. Niwapongezeni sana Council Management Team kwa hili. Mwisho nazungumzia suala la mikopo. Mkurugenzi ametoa tangazo kwamba watu wote wanaodaiwa wa mwaka 2018, 19 mpaka 20 na mpaka leo wanatakiwa warudishe mikopo, na itakapofika tarehe 28 mwezi huu wasiporejesha, kwa sababu kile kipindi chao cha kurejesha kimepita, majina hayo yatatolewa kwenye mbao za matangazo. Majina yao yote yatatolewa kwenye mbao za matangazo. Sasa niwaombe waheshimiwa madiwani wenzangu, kama vile tunavyokuwa na morali na nguvu na moyo na ari ya kuja kutaka vikundi vyetu vipate mikopo, tuwe na moyo, ari na nguvu ya kuvifata vile vikundi virudishe. Sisi ndio wenye dhamana na vikundi vile vinapitishwa kwenye WDC na fedha ile ni revolving fund. Sasa nataka niwaambieni, tumekubaliana na mkurugenzi na nadhani CMT imekubaliana hivi, ile hela ni revolving. Kikundi kikirudisha fedha kwenye kata ya Mheshimiwa Kimati, hela ile haiendi mzingani. Hela iliyorudishwa kwa Kimati itarudi tena pale pale kwa Kimati. Kwa hiyo that is an added advantage, kwamba hela iliyokopesheka vizuri kwako ikirudi inaendelea kurudi tena pale pale, isaidie watu wa pale. Hela iliyokopeshwa kwako Mabawa Athumani, ukiweza kuisimamia kama ulivyokuja kuisukuma itoke, ukaisukume sasa irudi, ili sasa irudi tena wakopeshwe watu wengine pale pale kwako. Hiyo ni tekniki ya kuweza kukufanya wewe na wadisi yako muungane kufuatilia ile mikopo irudi, ili iweze kuwa na wigo mpana ndani ya kata yako. Meanwhile, fedha nyingine zinazokusanywa tutaendelea kutoa mikopo kwa kuangalia kata ambazo hazijapata.